Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
قومه وعشيرته يحبونه حبا عظيما ويحترمونه احتراما زائدا. صلوا على محمد.
Sallallahu alayhi wasallam.
Endeleza, endeleza mada, endeleza mada. Bakia hapo, endelea.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalam ala nabiyyina al-Mustafa Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi. Kama ni tafsiri ya kuweza kuyatafsiri maneno aliyozungumza aliyokuwa akisoma Sheikh Rashid Msuba, maneno mazito sana, unatamani endelee kusikiliza swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna raha kama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, raghima anfura man dhukirtu indahu falam yusalli alayya, kapata hasara. Katika lugha ya Kiarabu anasema ameangukia pua yule ambaye nitatajwa akawa hakunisalia. Sallu ala al-Mustafa. Matatizo yako yote mtakaye kuwa nayo duniani msalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, shida zinaondoka. Salatu nabii tufrijul kurub, salatu ala al-Mustafa tarfa'na a'la darajat, salatu ala al-Mustafa. Hakuna raha kama swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuacha umma kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, shida zimekuwa nyingi, matatizo yamekuwa mengi kwa kuacha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia sahaba wake Kaab, Kaab anamuuliza, ya Rasulullah, nijalie katika swala yako kiasi gani? Anasema kiasi utakavyojaliwa. Akasema nijalie thuluthi, akaambia ukitaka. Akasema thuluthi mbili akitaka, akasema ukitaka. Akasema basi najalia swala yangu yote kwako ya Rasulullah. Akasema kila ukiongeza swala ya Mtume ndio Mungu anakupandisha daraja. Ikiwa katika maisha yako utaweka desturi ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, japokuwa kila siku mara 1000, matatizo mengi yataondoka katika maisha yako. Hakuna mtu aliyomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata shida. Shida yoyote tulionayo ni kwa sababu hatumsalii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Al-Anfal, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa yastaghfiruna. Vitu viwili Mwenyezi Mungu ametaja, hawatopata shida, hawatokuwa na tabu yoyote muda wa kuwa wewe uko nao. Lakini Mtume hatunaye hapa, tunaye katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu wako hautokuwa na nafasi kama hujamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salatu ala nabi ni katika nguzo za swala, inaitwa salatu Ibrahimia. Unamsalia Mtume na Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo yeyote ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akimsalia, maisha yake yatakuwa mazuri. Kwa hiyo Mungu anasema makana Allah liyu'adhiba wa anta fihim, Mungu hawezi kuadhibu watu wagawanyika. Tulikuwa kitu kimoja twagawanyika, tunagombana kwa sababu swala ya Mtume haipo. Huwezi ukawa na swala ya Mtume ukawa na roho mbaya. Huwezi ukawa na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ukawa wapendi ndugu zako. Huwezi ukawa na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ukawa ni mtu wa kuwagawa watu. Huwezi ukawa na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ukawa ni mtu mwenye tamaa. Maadili yameondoka katika maisha yetu kwa sababu tumemwacha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume anasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya Rasulullah wa man yaba? Qala man at'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Mtume akaulizwa man yaba ya Rasulullah, nani anakataa? Akasema man atwani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Atakayenitii ataingia peponi, atakayeniasi ataenda mwenyewe motoni, ameamua mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, katika raha ya maisha ni swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inakuondoa katika dhiki, Katika maisha yako jalia swala ya Mtume kila siku mara 1000, utaona Mungu atakavyofungulia milango ya kheri. Na hawa wamaliwa auliya Allah wamefika daraja kwa sababu ya swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam zilipoteremka zile za aya za kwanza, aliporudi kwa Sayyidat Khadija akiwa anaogopa, akawa na hofu, zilipoteremka zile aya za kwanza, Sayyidat Khadija akamwambia, kalla la yukhzika Allahu abada, limadha innaka latasilu rahima wa tahmilu alkalla wa taksibu alma'duma wa tu'inu ala nawaibil haqq. Wewe Mungu hawezi kuacha. Kwa nini? Innaka latasilu rahima, unaunga ndugu zako. Tunakushukuru sana Akhil Karim Abdul Qadir bin Hilali kwa kutuunga. Hakuna kitu ulichofanya katika maisha kama kutuunga katika kama siku hii ya leo. Furaha kama hii haitokei. Watu wamekuwa na furaha ya mpira, wanasafiri, wanaenda Rwanda, wanaenda Burundi kwa ajili ya mpira. Ni watu gani waliotoka kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u man ahabba, almar'u ma'a man ahabba. Mtu atakuwa pamoja anayempenda. Wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mko pamoja, mtakuwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu atujalie tuna pamoja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema nasikitika mimi nikikukosa ya Rasulullah napata tabu, ya Rasulullah napata shida. Hasa mimi nasikitika nitakapokufa utakuwa katika Jannatul Firdaus, uko juu ala, mimi nitakuwa sehemu nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema usisikitike, kwani almar'u ma man ahabba. Nisaidie mimi bikathrati sujud, kwa kusujudu sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika ile sijida unamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tahiyatu ya mwisho katika sala tashahudi, katika nguzo kabla ya mwisho ya salam ni atahiyatu ambaye na salatu Ibrahimia na swala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Innaka latasilu rahima wa tahmilu kalla, unabeba mambo mazito. Hakuna kitu kizuri sana kama kusaidia watu. Ukimpa mtu mmoja, mtu shilingi 1000, Mungu anakupa 10,000 au zaidi. Na kila unapokuwa mkono wa birika, Mungu hawezi kukupa chochote. Kuna watu katika hii dunia watabaki wanahesabu hela kwenye karatasi tu, wanaziangalia tu, hawezi kupata kwa sababu hawako tayari kuwasaidia watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni vigumu sana uende kwake una shida kurudisha mikono mtupu. Wako wapi hawa wazee wetu? Wako wapi? Walitoa nyumba za wakfu ambazo leo imekuwa vita. Leo sisi tumefanya nini? Umri wetu tumefanya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata utume akiwa na miaka 40. Umri wake miaka 40. Angalia acha athari aliyoiacha. Kaacha athari kubwa. Angekuwa na hela kungekuwa kuna athari yote. Kina kuwepo kitu ambacho ni ilmu na adabu ya kuweza kuwafanya watu waweze kwenda mbele. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema elimu ni warathatul anbiya. Mitume hakurithiana pesa wala dirham, wamerithiana elimu. Akaunti yako ukitaka ndiye kusoma, wasomeshe watu. Tengeneza madrasa kama hivi ulivyoona vijana kuja kusoma hapa, ni neema kubwa sana. Alhamdulillah rabbil alamin. Mtu yoyote ambaye hakuwa na nafsi katika moyo wake kumsalia mtume ni hasara kubwa sana. Leo baraka imeondoka, sala ya mtume haipo. Wazee wetu hawakuwa na elimu kubwa kama ambavyo wamesoma. Watu wa matakharaji katika vyuo vingi, kuna waliotakharaji Madina, kuna waliotakharaji Azhar, lakini ukirudi ile athari uioni. Wale wazee walikuwa na kitu kidogo sana. Kuna mtu mmoja alikwama, alikuwa na safiri akawa amekwama. Alipokuwa amekwama hana namna ya usafiri, jahazi limeondoka. Yule mtu akamwambia na kuandikia hiki kitu, kamata hapa mkononi hapa, fumba macho bana, alafu wewe utaona itakavyokuwa. Akafumba macho akaenda zake. Amekwenda amekwenda amekwenda, lakini akili kamwijia, acha nifungue macho niangalie huyu kaniandikia nini. Afungua macho akakuta kuna swala ya mtume na bismillah, na safari yake ikawa imeishia hapo hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, sala ya mtume ni raha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miujiza mingi sana. Katika moja ya muujiza ya mtume, amezaliwa mwezi mfungo 6. Huu mwezi mtume kapewa utume katika mwezi mfungo 6. Mtume sallallahu alaihi wasallama kahama kutoka Maka kwenda Madina mwezi mfungo 6. Mtume kafa mwezi mfungo 6. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Mwenyezi Mungu anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Iko mwisho wa surati Tauba. Ukiisoma hiyo unaona raha, ukiisoma hiyo unahisi raha, maumivu yanaondoka kwa swala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Daima mimi nazungumza Sheikh Mahmudu, watu jamaa wanamita Qur'ani. Ukienda naye kama maeneo ya Bukoba, akisoma Qur'ani hapa Bukoba, sio yeye anatungezibebea wapi? Ibidi tafute kapu tuweke zile hela. Hapana mchezo. Zikianza kusoma kwa watu ambao wamehudhuria maulidi maeneo ya Bukoba au Uganda, watu wanatoka kisema taji ya Mtume, mtu hana, anarudi nyumbani hana viatu, anampa yule alikuwa anasoma Qur'ani. Kagawa hela zimeisha, katoa kofia, nashukuru aliyotoa kofia mashaallah, kampa Sheikh Msuba. Hivyo ndio mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikishindikana unatoa na viatu unampa. Swala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu, hadhara hizi kuondoka katika maisha yetu tumekuwa na nakma kubwa. Kila siku Alhamisi ilikuwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo iko wapi? Unasikia Bongo Flava katika majumba. Rusha roho, Bongo Flava ndio imebaki katika maisha yetu. Itaingiaje baraka katika maisha yetu swala Mtume imo ndani ya majumba yetu? Usiku hatuamki kufanya ibada. Qanu qalila min al-layli yahjauna wa bil ashari hum yastaghfiruna. Walikuwa wanalala usiku kidogo, wanasimama wanamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, hadhara kama hizi ndio hadhara zinatakiwa zifanywe katika miezi na miezi inayokuja baadaye. Hii tunarithisha watoto wetu, tunaondoka sisi. Sisi tumekuwa tu katika hadhara hizi. Leo sisi tunaondoka, tunaacha kitu gani? Ikiwa wewe leo una miaka 40 utoishi miaka 40 mingine. Kama una miaka 60 utoishi miaka 60 mingine. Na kadri inavyokuwa unazidi kuondoka, tunaacha nini? Wazee wetu tunawashukuru wameweza angalau kutufungua macho. Na sisi tuache athari ya watoto hao tunaowarithisha hivi. Na mimi tunajitahidi, kitokea hadhara yote wapeleke watoto wako, rithisha mbegu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waende wapi watoto? Kuna nini zaidi ya hadhara Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndugu zangu, hadhara hii ina mambo mengi na mimi sitaki kuwachosha. Sikuwa msemaji katika hadhara hii, lakini imetokea kabini kamati ya ujiti, na mimi ukinipa nafasi ya kuzungumza ni tabu. Sasa nahofia muda unakwenda na matumbo yanapiga kelele na mambo mengine yanakuja. Hapa tuna madrasa zetu ambazo ziko tayari, lakini kabla sijamaliza maneno haya, nawashukuru sana, huenda nisipate nafasi hiyo, kamati ya maandalizi ambayo ilihusisha ndugu yetu Abdul Qadir ibn Hilali Al-Mjalbi, ndugu yetu Hamad bin Hilali Mjalbi, kina Sheikh Mahmud bin Hassan, akina Sheikh Khalifa Musa, mashallah, jazakallahu khaira, akina Hassan, Sheikh Hassan Mlekwa na wengine akina Sheikh Ali Yasini. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri, na wale wote ambao wamehudhuria hapa Mungu awajaze kila la kheri. Na kina mama hawakuwa nyuma. Kina mama ndio mwanamke wa kwanza alimsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam kueneza dini hii. Kina mama huwa hawako nyuma katika mambo ya dana, na hapa tunao. Mungu awajaze kila la kheri. Kwa hiyo bila kupoteza muda, itifaki iweze kuzingatia, kwa sababu nimekuwa sasa ni MC baada ya MC mkuu kuondoka, na naikaribisha, na mimi sina maneno mengi, sijui kusema sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.